Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Siku yenyewe ndio imefikia dabi ya Buffalo, Mmbondo FC na Tanganyika FC. Upande wa pili niko na kiongozi hapa na captain wa timu ya Mmbondo FC. Nazungumza mawili matatu kabla ya mchezo wenyewe. Mchezo mzima kitakachojiri utakitazama kupitia Didas TV. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao za kijamii na mambo kadha wa kadha. Inakuwaje bro?
Safi ndugu.
Yes, jitambulishe kwa wale wasiokufahamu, unaitwa?
Ya, kwa jina mimi naitwa Ray Oscar, mimi ni mchezaji wa Mmbondo FC. Ya, ndo majina yangu.
Okay, yes, kwa hizi siku za nyuma nimetembelea kwenye uwanja wenu wa mazoezi, jinsi mlikuwa mnajiandaa kama timu, na siku yenyewe ndio imefikia sasa, mchezo ndo sasa hivi muda tu mchache. Mmejiandaaje na tutegemee mchezo utakuwa wa aina gani?
Najua mchezo utakuwepo mgumu kwa sababu kila timu imejiandaa, lakini kwetu sisi tumefuata kile kile kocha ametuambia na tuna uhakika kwa 80% kuwa na ushindi. Yeah.
Yes, asilimia kubwa wengi wanaamini labda mchezo utamalizika utakuwa wa fujo, mambo kama hayo. Ili likoje kwa upande?
Ya, kwa upande wetu sisi tuna uhakika kwanza mpira ni fair play ya kwamba yote yanaweza katokea, lakini kwetu sisi hatuna yani akili yoyote ile kufuatana na game kuhusu eti inaweza ikatokea fujo. Kwetu tunajua mpira ni amani na najua game itaisha kwa amani.
Oh yes, ningeomba uoneshe nembo ya Mmbondo FC pale. Yes, tutegemee nini sasa? Ushindi ni lazima au vipi?
Ushindi ni lazima. Kwa 80% ushindi ni lazima. Yeah.
Yes, niwatakieni kila laheri, mchezo mzuri kwa timu yako na mambo kama hayo. Asante.
Na mimi nimeshukuru.
Poa.